Hasa tukianza kwa upande wa Simba, hata Yanga simetazama mchezo wa jana.
Yeah, of course.
Mmetazama?
Yeah.
Sawa. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Kwanza mimi bwana na raha sana. Si kwa nini na raha sana? Kumbe bwana magoli ya jioni yana raha sana.
Una raha mchungaji?
Yaani ile goli la jioni lile lilitupa raha sana. Yaani nashangaa kuna watu tulikuwa tumekaa nao walifurahi wakapitiliza.
Walifurahi wakapitiliza.
Kwa sababu ni kitu ambacho kwa unasubiria ushindi upatikane alafu unaona haupatikani. Alafu dakika za mwisho unakuja kupata ushindi wa goli moja. Kwa ujumla jana mechi ilikuwa ni tafu. Kwa kweli ligi yetu imeimarika. Watu wanaokuambia ligi yetu ni ya sita kwa ubora barani Afrika ni kweli.
Lakini mchungaji, wakati Yanga inashinda goli moja, wewe ulikuja hapa na kushika bango kwamba Yanga imeshuka kiwango.
Ligi ni ngumu.
Jana nyie mmepata goli moja, mmefurahi. Vipi kiwango chenu
Sisi kiwango chetu kinaimarika siku inavyozidi kwenda.
kwa goli moja?
Sisi tunajenga timu. Unajua sisi na Yanga ni tofauti. Sisi tunajenga timu.
Okay.
Wao tayari toka siku nyingi wao washatengeneza timu yao. Yanga anahukumiwa kwa rekodi zake yeye mwenyewe. Umeona kwamba mwaka jana akikutana na hao watu walikuwa anawapiga 3, 4, 5. Yaani rekodi zake ndo zinamhukumu Yanga Afrika. Tofauti na sisi. Ndio maana tunanyosha kidole tunasema mbona Yanga mwaka jana na mwaka huu ni tofauti? Shida ni nini? Yaani Yanga yenyewe ndo rekodi zake zinamhukumu. Ndio shida inapokuja hapo. Sisi tunatengeneza timu, alafu nilichofurahi zaidi kwamba mchezaji mmoja mmoja anaanza kugrow. Nikiangalia Mukwala, nikimwangalia Mutale, nikimwangalia kuliko tukumwangalia Akajefa.
Striker refu.
Sasa namuona huyu bingwa mtarajiwa wa mwaka huu Simba Sports Club from Tanzania. Naona sasa hivi ana grow, anazidi kwenda juu. Yaani Simba ukiangalia sasa hivi ni kama haiendi lakini ndo inaenda. Ni kama haifungi ndo inafunga. Ni kama mchezaji umkubali ndo unaanza kumkubali. Mukwala jana ndo habari ya mjini kwamba ndo striker mrefu kuliko wote. Alafu ndo huyo huyo akaja akatumbukiza akasema sema malizia. Sema wa.
Siwezi kuzungumza.
Akaweka ikawa wa. Kwa hiyo una maana Ahmed Ally mwanzoni kabisa alijua kabisa huyu striker atakuja kuwa mzuri. Maono yake yanazidi kuonekana sasa hivi. Alafu jana nilichoshangaa, mashujaa wa Dar es Salaam ndio walioumia kuliko mashujaa walioko kule Tanganyika. Maana wao walitegemea kwamba ile game kwamba ndo basi walishaanza na kushangilia. Mashujaa walioko Dar es Salaam lakini walishaanza na kushangilia kwamba hii game tayari tumewaacha Simba kwa point 7. Mungu naye kumbe alikuwa upande wetu. Striker akaenda juu zaidi kwa sababu aliruka, alienda juu zaidi. Alafu ndo akajitwisha, ndo ikawa wa goli moja. Kwa hiyo si mpaka sasa hivi mabingwa watarajiwa ligi kuu ya Tanzania ya NBC Simba Sports Club, kwa picha ambayo tunaiona kama mwalimu wa Simba alivyosema, mpaka Januari Simba hii itakuwa inatisha barani Afrika na Tanzania.
Kwa hiyo hapo Niva Mbaga unataka kusema Simba kufunga goli moja inajitafuta, inajenga timu. Yanga kufunga goli moja imeshuka kiwango.
Yanga yani narudia tena, Yanga anahukumiwa kutokana na rekodi zake kwamba mwaka jana mwaka juzi akikutana nao watu walikuwa wanawahudumia vizuri tu. Sasa hivi akikutana nao yeye ndo anaso. Ndio shida tu hiyo.
Sawa, nani pia alitazama, na kwa maana Nabii Meja alitazama mchezo ule mtanange baina ya Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ulitazama kwa namna gani? Jicho lako liliona nini na Nabii Meja?
Kwa namna ambavyo nawachukia sikuwatazama, nilikuwa nasikiza redioni.
Ulikuwa unasikiliza redioni?
Yaani unajua ukitaka kumwacha ex unafuta namba yake. Yaani ukiwa mwanaume au wewe mwanamke au umtaki, namba yake ukiwa bado unayo, maana yake lazima kuna siku utakuwa. Jana sikuangalia mpira, nilikuwa nasikiza redioni, lakini nilichokuwa nakisikia na mpaka mwisho mechi inaisha, nikaona kweli watu kama wamepata kombe. Yaani ushangiliaji wao hawajawahi kushangilia hivi. Umeelewa? Fikiria hii ni mechi ya 9 lakini mtu anashangilia, unaweza kuwa labda amekabidhiwa jana kombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa wao ni furaha kubwa. Mimi namuelewa, yaani namuelewa mchungaji, nawaelewa mashabiki wote wa nguvu mbili kwamba issue ya wao kushinda jana ni ushindi mnono ambao kwa wao ni faida, kwa sababu kuna vitu vya muhimu ambao wamevikosa. Umeelewa? Furaha wameikosa muda mrefu. Na jana ilikuwa ni kwenda yani timu yao ilikuwa inaenda kubomoka kabisa. Ingeendelea yani matokeo yangekuwa ya sare.
Ya sare.
Alafu kitu ambacho nashindwa kumuelewa huyu na mashabiki wengine, wiki iliyopita nadhani alizungumza kuhusu refa, kuhusu GSM kudhamini timu nyingi. Sasa hivi amerudi anakuambia kwa ligi yetu sasa hivi ni namba 6 kwa ubora. Manake anakubali kwamba ligi yetu iko vizuri wakati yeye ameshinda. Leo ikitokea na sisi tumeshinda, atarudi atasema oh, wale Azam GSM kafanyaje? Kuna wakati mwingine ndio maana sasa mimi ndio semaji la mashabiki. Umeelewa? Na nataka nifungue chuo pale Msimbazi Center kufundisha mashabiki namna ya kuzungumza. Kwa sababu unapozungumza uzungumze jambo ili kesho na kesho kutwa usio kwa unapata pata aibu.
Ndio.
Wastara.
Umeelewa? Ah, wewe ushazungumza,
Ngoja Wastara.
Ngoja amalize Nabii Meja.
ulishazungumza. Mimi si wala
Huyo bila kumwambia hapo hataelewa.
sikuingia kwenye nafasi yako.
Wastara subiri.
Subiri kwanza, Niva subiri kwanza, mchungaji subiri. Hey, Nabii Meja.
Nasemaje? Kwa furaha ambayo huyu na mashabiki wenzie na waelewa vizuri sana. Waache wafurahi kwa sababu pengine wanaweza wakakosa furaha siku nyingine. Yaani ndio yani kwao imefika peak. Kwetu sisi ni vitu vya kawaida, yani kushinda mchezo swing nini kawaida.
Nilitamani nisikie kwamba umetazama mchezo uje kuchambua, kwa maana waliwazungumza sana, viwango vyenu vimeshuka, lakini jana ulistruggle kwa dakika 90 mpaka dakika za nyongeza wakaja kushinda.
Hakuona.
Yaani kuna muda nilikuwa namsikiza mtangazaji anasemaje? Yani hapa Simba wamemkosa Chama. Umeelewa? Yaani mtangazaji yani mpaka katoka kwenye nili yake kwenye weledi akabidi ahame. Sasa ni ameshindwa kuvumilia. Sasa yani
Wastara, hata tunakosa kumhoji kwa sababu hakuona mpira.
mchungaji una tatizo gani?
Ndio maana
Sasa kama ukuona sasa unasimulia nini? Kwa sababu kama ukuona ni kwamba ulisikia.
Mimi sizungumzi kitu nilichokiona.
Mtu leo tusikilize sisi tulioona.
Wanataka tubishane.
Wewe kuona mpira.
Basi tusibishane. Huu wakati wangu wa kuzungumza.
Mchungaji subiri.
Tulia. Nimezungumza nilichokuwa nakisikia. Umeelewa? Kwa mtangazaji anakwambiaje? Yaani hapa Simba wamemkosa Chama. Kwa kifupi wamestruggle na mpaka dakika za jioni kwa mujibu wa mtangazaji anakwambia dakika zilikuwa zimetamata. Lakini mimi kwangu mimi kwa sababu najua soka ni sio mchezo wa haki. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama dakika zilikuwa, lakini zile dakika zilikuwa kwa wote. Zilikuwa kwa Mashujaa.
Kwa nini sio mchezo wake wakati kauli mbiu yake ni fair play?
Hiyo ni neno tu, na ndio maana kuna watu wanabaguliwa. Je, kusikia criticism kwenye masuala ya nili ya mpira.
Na okay, tuendelee na mechi ya jana.
Yes. Kwa hiyo mechi ya jana mimi sikuiona na sikutaka kuangalia
Sasa utatusimuliaje kitu ukiona?
kwa sababu si hawana mpira wa kunishawishi. Unajua ukiacha, yani uache kazi yako uangalie, unajua mpira ni kitu cha burudani. Sasa kama unaangalia kitu ambacho burudani hakuna, nilihisi tu kwamba mpira ungekuwa ovyo ovyo.
Yaani ulihisi kwamba burudani hakuna kwa ukaacha kuipo.
Hakuna, ni timu mwenyewe anakuambia timu ambayo inajengwa. Sasa